EastAfricaRadio 2017 Bumper to Bumper.
Tulikuwa hatuchezi.
Habari za ofisi hii?
Hatujambo kabisa.
Ehe. Ndio, asante.
Karibu sana. Karibu. Dakika 12 saa 2 East Africa Breakfast, EastAfricaRadio, bado unatusikiliza na muda sio mrefu basi tutaanza ule mjadala wetu ambao tulikwambia toka pale awali kuhusiana na swala zima la usalama ama ulinzi wa pesa unaotolewa na jeshi la polisi kwa wananchi wanaotoa pesa nyingi benki au kuzipeleka. Lakini vile vile, je, taasisi ya mabenki nchini inazungumzia nini hichi ambacho kinaendelea ikiwa kwamba baadhi ya wafanyakazi wa benki wameonekana kukosa weledi?
Tutahitaji sana utuandikie maoni yako kwenye nambari yetu ya simu ya mkononi, lakini pia kwenye ukurasa wetu wa Facebook pia, baada ya kuweka swali pale ambao linaongoza mjadala, tumekuuliza kwamba unafikiri wizi unaotokea kwenye benki ni njama zinazopangwa na nani? Kwa hiyo tuandikie maoni yako kuhusiana na mjadala huu na kile ambacho tutakisikiliza pia. Tupo na ACP Muliro Jumanne Muliro, huyu ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, lakini pia tupo na Patrick Mususa, huyu ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya wafanyakazi wa benki Tanzania, ama unaweza kaita mabenka hawa. Kamanda, karibu sana studioni.
Nashukuru sana.
Asante. Labda tuanzie hapa sasa. Kwa wilaya yako ya Kinondoni, watu wanaokwenda kutoa fedha ama kupeleka fedha benki wako salama kiasi gani?
Kwa sehemu kubwa wananchi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni ambayo kipolisi na wilaya nne kwa maana ya Kinondoni yenyewe, tunayo wilaya ya Kawe, tunayo wilaya ya Magomeni na wilaya ya Kimara. Kwa ujumla wako salama, ukiacha matukio machache ambayo yanatokea, na kwa sababu ya ushwari ambao ulikuwepo na matukio hayakuwepo, kwa hiyo watu ni rahisi kusema hali si salama, lakini kwa ujumla, kwa takwimu, mkoa wangu wa kipolisi wa Kinondoni uko salama.
Ndio.
Na wananchi wana taarifa kwamba nyinyi jeshi la polisi mnaweza mkawapa msaada pale ambapo wanahitaji kwenda kutoa kiasi kikubwa cha fedha benki ama kuweka.
Ni kweli moja ya majukumu yetu ukiangalia kikatiba ambayo yamelifanya hili jeshi likaundwa, jukumu la kwanza kabisa ni kuhakikisha kunakuwa na usalama kwa maana ya amani, na usalama ni pamoja na watu kuwa salama na mali zao. Kwa hiyo mali ni pamoja na pesa. Kwa hiyo zitakuwaje salama? Ni jukumu la polisi kutumia mbinu mbalimbali ambazo wamezisomea kuhakikisha kwamba mali hizi zikiwemo pesa zinakuwa salama. Kwa hiyo liko wazi kwamba ukiwa na kiwango kikubwa cha pesa na ukafikiri kwamba pesa hizo zinaweza kuwa hatarini wakati wa kuzitoa pointi A kwenda pointi B, ni jukumu lako wewe pia kuwajulisha maafisa wa polisi wakupe msaada wa kiusalama, kwa sababu miongoni mwa kazi ambazo polisi wanazifanya ni pamoja na hiki kinachoitwa usindikizaji wa pesa, yani money escort.
Ndio.
Inalipiwa chochote hiyo huduma?
Haya ni moja ya majukumu ya jeshi la polisi kama nilivyoeleza awali, pamoja na kazi mbalimbali ambazo polisi wanazifanya za kuzuia uhalifu, za kupeleleza, kuwakamata wahalifu, lakini miongoni mwa kazi ukiachana na za doria ni pamoja na kusindikiza hivyo viwango vikubwa vya pesa.
Na hapo hapo wakati anauliza kuhusiana na kulipia, labda pia umezungumzia kiwango. Sasa ni mtu ambaye anajiona kwenda kutoa kiasi gani ama kuchukua kiasi gani, anaweza akahitaji ulinzi huo.
Sasa ukiangalia kimsingi, kwa nini kunakuwa na usindikizwaji wa pesa, yani money escort? Mwizi au hawa waporaji hawezi wakamfuatilia mtu wakatumia gharama ya kukodi gari, kukodi pikipiki, kumfuatilia mtu mwenye shilingi 3,000 au 5,000. Kwa hiyo kwa kutumia uwiano huo unaweza ukaona ni kiasi gani ambacho wewe mwenyewe ukiona unadhani hapa nahitaji kusindikizwa.
Patrick, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Hebu tuambie, nyie ni wafanyakazi wa benki, eh?
Naam.
Tunapokuja pale benki kwa ajili ya kuweza kuweka mahela yetu mengi ama kutoa, tupo salama kiasi gani? Yaani nyie mnatuhakikishia vipi usalama wetu?
Kwa kiasi kikubwa usalama wa mteja anapoingia benki unaendana sambamba na weledi na pia uadilifu wa mfanyakazi wa benki. Hivyo katika kutoa huduma ni kwamba benka au mfanyakazi wa benki anatakiwa amwelimishe mteja kuhusu usalama wake ambapo anapopokea fedha au anapopeleka fedha kutoka point A hadi B.
Siku hizi tumeshapiga hatua kubwa ya kiteknolojia.
Mhm.
Na kwa kiasi kikubwa utumaji wa fedha kwa viwango vikubwa unawezeshwa hata kwa simu, hata kupitia mfumo wa internet.
Mm.
Lakini pia vile vile ikiwa ni kwamba mtu unataka cash kabisa isafirishwe, kuna huduma mbalimbali zinazopatikana kwa kusafirisha pesa kwa magari.
Mm.
Lakini ufahamu wa yote haya unapatikana pale pale branch ambapo unapoingia benki yoyote ile, lakini inategemea na kiwango cha elimu, ufahamu wa mfanyakazi wa benki yeye mwenyewe.
Mm.
Na ndipo ambapo taasisi ya mabenka ambayo inapoingia TIOB, Tanzania Institute of Bankers, katika kutoa hiyo elimu na vyeti ambavyo vinawaandaa wafanyakazi wa mabenki kwamba anapokuja kufanya kazi benki, aidha ni teller branch au ni meneja katika tawi la benki, anakuwa tayari ameshaelimishwa kuhusu maadili ya kibenki, kanuni za kutoa huduma za kibenki, lakini pia vile vile huduma mbalimbali ambazo anapaswa awe anazifahamu.
Mm. Mm.
Ukiacha tu zile sera ambazo za benki maalum ambayo imemwajiri, ambayo pia inakuwa na sera zake na huduma zake maalum na products au bidhaa. Lakini ni usalama wa mteja zaidi uko mikononi mwa mfanyakazi wa benki anapoingia kwenye tawi, yuko katika eneo la benki.
Mm.
Anapotoka pale mlangoni, anakuwa kama akiwa ameelimishwa ipasavyo, anakuwa amejiandaa basi kutoka pale mlangoni kama akiwa na cash mkononi, akiwa anajua jinsi gani atatoka pale atafika anapokwenda.
Mm. Ndio.
Naam.
Nafikiri tatizo mwizi kwenda kuiba benki au mwizi kwenda kuiba benki au kumvamia mtu aliyetoa pesa benki ni linachangiwa na wanabenki wenyewe tu au jamii inayotuzunguka. Maana jamii inataka kujua fulani fulani ana pesa nyingi, na kama ana pesa nyingi basi anaziwekaga wapi? Wakijua tu benki, je, anaenda lini kutoa hizo pesa? Pale wanatafuta ukaribu na mfanyakazi wa benki, ndo mchongo unapofanyika hapo. Patrick, iko hivyo.
Ni kwa kiasi kikubwa baadhi ya matukio ambayo tumeyasikia kwenye mitandao ni kwamba inatokea kwamba baadhi ya wafanyakazi wa mabenki wachache wanakuwa wanaingia njama na wahalifu.
Mm. Mm.
Na hizi kadri miaka ilivyokwenda imekuwa ikibadilika. Awali ilikuwa ni njama kwamba wizi wa cheki kupitia cheki. Miaka ya 2005 mpaka 2008 tulikuwa tukisikia sana matendo ya uhalifu namna hii kwamba kunakuwa na akaunti feki inatengenezwa, checkbook inaandikwa pale, anakuja counter anachukua pesa, unakuta amekula njama mpaka na manager saa nyingine.
Mm.
Lakini kadri muda ulivyokwenda na ujio wa teknolojia ni kwamba sasa hivi inafanyika moja kwa moja kwamba ikishafunguliwa akaunti, ikishawekwa instruction pale, maagizo kwamba hii akaunti hii ihamishe fedha huku, inakuwa rahisi zaidi.
Mhm.
Lakini hii yote inaweza ikadhibitiwa kivipi? Tunaangalia kusimamia taaluma, si ndio? Taasisi kama taasisi ina wanachama 7,000 sasa hivi, lakini wenye vyeti vya kitaalamu vya utaalamu wa kibenki wako 600, chini ya 600.
Mm. Mm.
Lakini ukiangalia idadi ya wafanyakazi wa benki wako zaidi ya 15,000.
Naam.
Kwa hiyo kati ya hao 15,000 ni 7,000 tu ambao ni wanachama wa TIOB na ni chini ya 600 ambao wana vyeti vya kitaalamu.
Mm.
Kwa hiyo tuko tunajaribu kama kuongeza kasi ili kuweza kufikia kiwango au idadi yote ya zaidi ya wafanyakazi 15,000, haswa wale wanaotoa huduma kwa wateja.
Okay. Asante. Sasa twende kwa Kamanda Muliro. Kuna maswali kidogo hapa ambayo yanamwelekea moja kwa moja. Huyu anasema mimi sije nikaja nikaomba ulinzi polisi nisindikizwe, mara naambiwa gari halina mafuta. Julius Macho kutoka Arusha huyu. Utaratibu huo unakaaje?
Nafikiri huo ni mtizamo ambao upo katika mitaa
Mm.
kwamba hilo linaweza likatokea. Kumbuka swala ambalo tunalizungumza si swala la mzaha, ni swala ambalo ni la kiusalama, na kama ni swala la kiusalama sitarajii mtu mwenye shilingi 3,000 au 5,000 akaja sasa rasmi polisi Akasema sasa na mimi na pesa na hii 3,000 yangu ndiyo kubwa kwangu, nataka kusindikizwa kwenda benki.
Mm.
Nimeeleza tangu awali kwamba ili upate kusindikizwa na mazingira yako yako katika hali ambayo sio salama, ni lazima tutakiangalia kiwango cha pesa unachotaka kisindikizwe, na tutaangalia pia mazingira, unatoka wapi kwenda wapi.
Ndio.
Kitu kikubwa tunachokifanya sisi jeshi la polisi si kuhamasisha sasa kwamba watu wote wenye pesa kazi itakuwa kuwasindikiza. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba maeneo mbalimbali yanakuwa salama, yanakuwa salama kwa kuzifanya doria, yanakuwa salama kwa kuwahi kugundua maeneo ambayo uhalifu unaweza ukafanyika, yanakuwa salama kwa kuwakamata mapema kabla hawajafanya matukio watu wanaoshukiwa kuwa wahalifu, ili mazingira yawe mazuri na watu waendelee kuzifanya shughuli zao bila kuwa na hofu. Hilo ndio jukumu kubwa tulionalo.
EastAfricaRadio 2017 Bumper to Bumper.
Ilikuwa chef.